Naam, karibu sana katika sehemu ya 9 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu ile Bikira ya Bibi Harusi. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo Dar es Salaam nzima, yani wakuu wa polisi na jeshi la ulinzi wa wananchi wote walikuwa wamehamia Njombe, na baadaye wakawa hapo katika msafara wa kuelekea kule alikoendelea mapigano kati ya Kisona na SSP Kingarame na wakuu wa polisi mikoa. Lakini walifika na kuwakuta wale watu wakiwa wameshakusanya askari wote wa Sariti, ila Kingarame na Kisona mwenyewe hawakuwepo. Ndipo mkuu wa majeshi CDF alipouliza hawa raia ni wakina nani. Ni baada ya kumwona mzee Mbogo, Edgar pamoja na Mona Lisa, huku wakiwepo na wanajeshi wa jeshi la ulinzi mara pale. Je, nini waliwajibu? Basi ungana nami katika sehemu ya 9, tutaweza kujua kitu ambacho kiliweza kuendelea mara pale wakati tunaelekea mwisho kabisa wa simulizi hii ambayo ni Bikira Bibi Harusi. Tutaishia katika sehemu ya 10 ya msimu wa 3, ndio utakuwa mwisho kabisa wa simulizi hii. Lakini kumbuka, mwisho wa simulizi hii Bikira Bibi Harusi ndio utakuwa mwanzo wa simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Unajua nini kipo ndani ya simulizi hii ya RIP Mr. Dan? Ni kama tu katika simulizi hii ya Bikira Bibi Harusi ambapo tunamwona Kingarame akiwa anashirikiana na askari wake kufanya mambo ya uovu. Lakini ndani ya Pumzika kwa Amani Mr. Dan tunakutana na Mr. Dan mwenyewe ambaye anaendesha biashara haramu na kuzurumu mali za watu kisha kujimilikisha yeye. Lakini anaingia choo cha kike mara baada ya mtu ambaye alimdhulumu mali na kuweza kumwangamiza kabisa na kumuua. Mtoto wa aliyemdhulumu mali anaingia katika mahusiano na mtoto wake ambaye mwisho wa siku anaijua historia ya kwamba mzee huyu ndio ambaye alisababisha kifo cha mzazi wake, lakini pia ulemavu wa kudumu kwa mama yake. Kilichotokea baada ya hapo, nadhani majibu utayapata ndani ya simulizi yenyewe iendayo kwa RIP, yani Rest in Peace Mr. Dan. Usikose, ni kigongo kimoja kikali kweli kweli, na mimi DON nitakuwa nyuma ya mic. Lakini unataka kujua kwamba mtunzi ni nani? Basi tukutane ndani ya simulizi yenyewe, mimi nitakujulisha. Ila tu hii Bikira Bibi Harusi kwamba mtunzi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kupitia 0677062012 unatupata vyema katika studio hizi za Simulizi Mix. Lakini kupitia SMX app basi unapata simulizi zetu kwa haraka zaidi kuliko sehemu yoyote ile. Lakini pia kupitia YouTube channel Simulizi Mix pia utazipata simulizi zetu kwa uzuri kabisa. Tupo katika sehemu hapa ya 9, tunaendelea. Wakati huo CDF alikuwa amemkazia macho baba Edgar, lakini swali lilienda kwa Brigadier Kamanda. Huyu ni mzee Eric Mbogo, ni mteule daraja la pili mstaafu. Alikuwa dereva wangu kwa miaka 7 kabla hajastaafu, alisema mzee Haule huku akimtazama mzee Mbogo. Okay, namkumbuka. Mara nyingi alikuwa anakuja naye makao makuu ya jeshi. Na hawa vijana wawili, maana naona kwamba ameshika silaha, aliuliza Brigade Commander kwa sauti kavu huku akiwageukia kina Edgar na Mona Lisa na kuwakazia macho makali. Na hapo Brigade Commander akamtazama Edgar. Huyu ni Edgar Mbogo, ni mtoto wa Eric Mbogo na ndiye kijana aliyekuwa ametajwa kwamba ni jambazi na mtekaji, na ndiye kijana ambaye muda wote amekuwa akimlinda shahidi muhimu katika kesi itakayokabili majambazi. Ni kijana wetu na amekuwa katika mikono yetu. Hapo CDF na wenzake walitikisa vichwa kukubaliana na Brigade Commander, kisha wote wakamgeukia Mona Lisa, ikionyesha walikuwa wanahitaji ufafanuzi wa huyu binti mrembo. Huyu anaitwa Mona Lisa na ndiye shahidi aliyefanikisha kufikisha video tape iliyokuwa inasakwa na majambazi, na ndiye tuliyesikia kwamba ametekwa, kumbe zilikuwa ni njama tu za kuangamiza wote, yaani yeye na Edgar, ili kupoteza ushahidi kama walivyofanya kwa kijana mzalendo Lucas Benjamin. Alimaliza kusema Brigadier Haule, na mkuu wa majeshi akawatazama kwa macho makali wa kina Edgar ambao walikuwa karibu kwa macho yake makavu na makali kiasi cha kumfanya Mona Lisa ahisi mkojo unambana. Lakini ilikuwa ni tofauti kwa upande wa Edgar ambaye alikuwa amekaza macho kumtazama mkuu yule wa majeshi, licha ya kwamba karibu watu wote waliokuwepo mara pale walikuwa wanamtazama kijana huyo. Una miaka mingapi? Aliuliza yule kamanda mkuu wa jeshi la ulinzi huku akiwa amemkazia macho Edgar. Baba Edgar na watu wote waliokuwepo mara pale walimtazama Edgar, pengine angebabaika katika kujibu swali la CDF. Nina miaka 22 afande, alijibu Edgar bila kubabaika wala kuonyesha kutabasamu. Ina maana na yeye alikuwa na macho makavu. Ina maana na yeye alikuwa na macho makavu kama CDF mwenyewe, huku muda wote Edgar akiwa amesimama bila kutikisika. Kwa nini umeniita afande?
Lilikuwa ni swali ambalo kila mmoja hakulitegemea, lakini lilionekana kuwa ni jepesi sana kwa Edgar, kwa sababu wewe ni afande. Hapo makamanda karibu wote waliokuwepo pale akiwepo IGP walitikisa vichwa kukubali, huku wakiachia matabasamu usoni mwao. Kasolo CDF peke yake ambaye alimtazama Mona Lisa kwa sekunde kama mbili hivi, kisha akamtazama Edgar. Una elimu gani? Aliuliza CDF kama kawaida yake, ungesema anaongea na mtuhumiwa. Alikuwa na uso wa mbuzi. Na digrii ya utunzaji na usimamizi wa fedha, alijibu Edgar kama alivyofanya mwanzo, yani bila kubabaika. CDF akawageukia nidhamu wake ambao walionyesha ishara ya kukubali kwa vichwa. CDF akamtazama Mona Lisa. Na wewe una degree? Swali lilienda kwa Mona Lisa moja kwa moja, na hapo Mona Lisa akamtazama Edgar ikionyesha wazi anahitaji asaidiwe kujibu, huku uso wa binti huyo mrembo ukionyesha uoga wa wazi wazi kabisa. Nimemaliza naye chuo wiki iliyopita, alijibu Edgar. Ni kama CDF hakulizingatia jibu la Edgar, akamkazia macho Mona Lisa ambaye alikuwa ameshika pindo la shati la Edgar, macho yake ameelekeza chini. We binti, wewe ni mchumba wako? Aliuliza tena mkuu wa jeshi la ulinzi, na pasipo kuinua uso wake Mona Lisa akaitikia kwa kichwa kukubali kuwa ni mpenzi wake. Baba Edgar akatabasamia pembeni. Hayo ndio maswali watoto kidogo anaweza kuyajibu kwa haraka, alitania mkuu wa majeshi, na watu wote wakacheka. Safari hata mkuu wa majeshi alicheka kasoro Edgar na Mona Lisa peke yao. Wakati wakiendelea na kicheko, ghafla ni kama kuna kitu mkuu wa majeshi akakumbuka. Kuna watu siwaoni hapa, alisema CDF huku anageuza macho kutazama askari na maafisa aliyoko pale, kisha akatazama kwenye gari lililobeba watuhumiwa wa ujambazi. Ni kweli eti mzee Mbogo, huyu Kisona na Kingarame wapo wapi? Ile brigade commander anamaliza kuulizia, mara akasikia askari mmoja akisema, wale kule. Watu wote waligeuka kutazama upande wa kusini, yani uelekeo wa Songea, wakamwona Kisona akiwa anatokea kichakani amechafuka kwa damu mbichi kabisa, huku amembeba Kingarame begani kama vile amebeba gunia, huku miguu ya Kingarame aliyekuwa anapiga kelele za maumivu ikionekana wazi kuwa haina ushirikiano na mwili na ilikuwa inavuja damu kwa wingi, maana ilikuwa inaning'inia. Jamani, huu sio utu kabisa. Hii ni kinyume cha sheria kabisa. Anaweza kunipiga risasi hata ameshanikamata. Alisikika Kingarame akilalamika, lakini Kisona hakuongea kitu. Jamani, akamatwe huyu. Amekiuka haki za binadamu, alilalamika Kingarame akidai kwamba amefanyiwa ndivyo sivyo. Amempiga risasi wakati anajaribu kukimbia, alisema RPC Linga, huku bado anamtazama Kisona akija usawa wao, ameloa damu vibaya kweli kweli. Wakatoka askari wanne mbio mbio kwenda kumpokea Kanali Kisona aliyekuwa amening'iniza silaha yake kifuani. RPC Ringa akatabasamia chini huku akimtazama RPC mwenzio wa Ruvuma ambaye alikuwa amekodoa macho kwa mshangao mkubwa sana, huku anageuza shingo taratibu kumtazama RPC Ringa hadi macho yao yalipogongana. Maskini Kingarame, tulijua kwamba tulipokutoa Tanga umeacha ujinga, sasa umekutana na wababe, alisema RPC Ruvuma kwa sauti ya chini huku anamtazama Kingarame ambaye sasa alikuwa amebebwa na askari wanne, huku Kisona akija moja kwa moja mbele ya CDF na kupiga saruti, kisha akamtazama brigedia ule. Afande, ile kazi uliyonituma nimeshaimaliza, alisema Kisona, na hapo brigedia akamgeukia CDF na kumweleza kuwa kazi imekamilika. Okay, askari ingieni porini kusaka kama kuna tulichokisahau na kisha tuondoke kurudi Njombe. Tuna mengi ya kuongea juu ya jambo hili na pia madokta wakakagua vijana kama kuna madhara yote wameyapata kutokana na tukio hili. Halafu wapewe ulinzi mkali muda wote watakaokuwepo hapa Njombe, na nitakula nao chakula cha jioni na huyu mzee wao na Kanali Kisona, alisema CDF, na brigedia yule akaongeza, afande, na mama yake Edgar pia yupo Njombe mjini, tumekuja naye. Hapo ni kama mzee Mbogo alitaka kushangilia kwa nguvu, ila akaishia kutabasamu huku Edgar ageuka na kumtazama Mona Lisa ambaye pia alikuwa anamtazama Edgar, huku wote wametabasamuliana kwa furaha ya hali ya juu. Muda huo huo amri zikatolewa, askari wakaanza kufanya misako porini wakiokota silaha na mikebe ya risasi iliyodondoshwa wakati wa mapigano, huku Kingarame na wakina Edgar wakiendelea kupewa huduma za kitabibu, lakini kwa kina Edgar ilikuwa ni kuwakagua tu na hawakuwa na tatizo lolote lile. We Edgar, kwa nini nikisema kwamba ni mchumbangu watajua kwamba tulifanya jana? Aliuliza Mona Lisa kwa sauti ya kunong'ona wakati wakiingia kwenye gari la sita kutoka mbele katika msafara huu lililochaguliwa kwa ajili yao na walinzi wao askari wanne wa jeshi la ulinzi, huku Mona Lisa akirudisha silaha yani pistol kwa Kisona na Edgar akisalimisha SMG na bastola kwa RPC Linga, akibaki na kisu chake tu, tayari safari ya kuelekea Njombe.
Tayari majeshi yote yalikuwa ndani ya magari huku Kingarame akiwa ameshaacha kulia. Hakika ungemwona alikuwa anatia huruma, maana inaonyesha Kisona alimimina risasi nyingi sana miguuni mwake. Kisona, kwani usingempiga hata moja au mbili? Aliuliza Brigadier Haule kwa sauti ya chini. Alisema anategemea kurudi ulayani siku chache zijazo. Hapo wakacheka kidogo, kila mmoja anaelekea kwenye gari lake. Kisona alielekea kwenye Nissan ya mzee Anderson ambalo sasa alikuwa anaendesha mzee Mbogo, ambaye alionyesha kujawa na furaha muda wote. Dakika chache baadaye msafara ukaondoka Lukumburu na kuelekea Njombe mjini, huku makamanda kila mmoja akionekana kujadili kilichofanywa na kijana Edgar kwa siku zote alizokuwa porini, akipambana na kundi kubwa la polisi na majambazi kwa wakati mmoja, tena akiwa na kazi ngumu ya kuhakikisha Mona Lisa anatoka salama porini. Tukirudi upande wa Serena Hoteli, mama Edgar ambaye licha kukaa sana mle chumbani, chumba ambacho aliambiwa kuwa mume wake amefikia humo, ni kweli alikuta mizigo ya mume wake, lakini hakupata kusinzia, maana alikuwa na shauku ya kuwaona mume wake na mwanae. Ilikuwa kila akisikia mungurumo wa gari anasogea dirishani na kuchungulia kama ataona gari ambalo lilikuwa limemfuata mume wake nyumbani, maana alilikumbuka vyema kabisa. Si maisha yale kwa huko porini? Ni swali alilojiuliza mama Edgar huku akikumbuka tukio la miaka zaidi ya 10 iliyopita, siku mama Mona Lisa alivyokuja na barua ya mwanae Edgar aliyokuwa ameandika kwa Mona Lisa. Na hapo mama Edgar alitabasamu kidogo. Kama Edgar amefanya makosa huko, sijui nitambebea nini mama Mona, na hivi mwanae anatarajia kuolewa, aliwaza mama Edgar. Wakati anawaza hayo, mara akasikia mungurumo wa gari, na alikuwa anawaka kuwa gari hili ni lile ambalo waliondoka nalo akina baba Edgar. Akainuka haraka sana kuchungulia dirishani, akaliona Land Cruiser 110 la jeshi la ulinzi. Hapo mama Edgar akachukua kitenge chake na kujifunga kiunoni na kingine kifuani kama alivyokuwa amevaa wakati anakuja, huku gauni lake likiwa limetangulia. Akachomeka viatu vyake vya mikanda na kutoka nje mbio mbio bila kujua kuwa gari lile lilikuwa limebeba kina nani. Mama Edgar alitumia dakika 2 kumaliza ngazi na kutoka nje, kisha akaanza kuelekea kwenye maegesho ya magari, maana aliona gari la jeshi likiwa limesimama eneo hili, huku polisi wakionekana wengi pale nje. Lakini ghafla mama Edgar ile kutazama kwenye gari vizuri, akamwona Mama Mona Lisa akishuka kutoka kwenye gari pamoja na mume wake, huku askari mmoja wa jeshi la ulinzi akifungua mlango wa nyuma wa gari. Na hapo mama Edgar akasimama na kutazama lile gari akiona mlango wa nyuma ukifunguliwa, na wakashuka wakina Erasto mume wake na kijana wao Erasto. Mama Edgar akaishiwa na pozi. Kumbe alishakuja huku? Aliwaza mama Edgar huku anageuka na kurudi ndani, maana hakupenda kukutana na watu hawa. Ukiachilia kuwa Erasto alimkumba kikumbo pale dukani wakati anamsubiria mume wake kwa Sonara, pia hakuwa na mahusiano nao mazuri kutoka miaka iliyopita, sababu ikiwa ni barua ya Edgar kwenda kwa Mona Lisa, lakini ile anageuka tu akastuliwa. Samani mama, wewe ndio yule mgeni wa chumba nambari 3, ghorofa ya 3? Alikuwa dada mmoja mhudumu upande wa vyakula. Ndio mimi, alijibu mama Edgar huku anageuka kuwatazama kina Mona Lisa kuhakikisha kama watakuja huku au wataelekea wapi, maana hakutaka kukutana nao. Akawaona wanakuja upande ambao una viti, pakionyesha kuwa ni sehemu ya vinywaji na vyakula. Japo leo hapakuwa na watu wengi kama siku za nyuma, zaidi walionekana watu wachache wakiwepo mapolisi na familia ya mzee Mohamed. Ndio umekuja kula nikuhudumie, maana meneja amesema kwamba imeagizwa uhudumiwe kila kitu unachokihitaji, alisema yule dada ambaye sasa alikuwa amesimama na mama Edgar. Hapana, nitakula baadaye kidogo, alisema mama Edgar huku anageuza tena shingo yake na kutazama kule walikokuwa wanatokea kina mama Mona Lisa. Akawaona wakielekea kwenye meza moja na kukaa wote sita. Mama Edgar akaanza kuelekea ndani ya jengo la hoteli ambako alikuwa ametoka huko muda mchache uliopita, akipishana na dada mhudumu wa Erasto aliyekuwa anatoka mapokezi na kuelekea nje. Wakati mama Edgar anapandisha ngazi, dada mhudumu alikuwa anatoka nje na kwenda kusimama kwenye kibaraza cha mbele ya jengo la hoteli, macho kwa mpenzi wake Erasto aliyekuwa amekaa na wazazi wake na wakwe zake. Akaona kuwa bado hawajahudumiwa, akawasogelea, huku moyo wake ukiwa umekosa amani kabisa, sababu alijua kuwa kuonekana kwa Mona Lisa ndio kuondoka kwa mpenzi wake huyu na ndio mwisho wa mapenzi yao, na yeye alikuwa anahitaji mlevi huyu aendelee kuwepo mara hapa ili yeye aendelee kujipatia fedha. Habari jamani, niwahudumie nini? Aliuliza dada huyu mhudumu huku akimkazia macho Erasto. Kwanza kabisa tuitie mhudumu wa jikoni, alafu mimi niletee.
Hapo akataja pombe anayokunywaga na mke wake. Chupa mbili, alisema Mona Lisa kwa uchangamfu mkubwa akiagiza chupa mbili za pombe kali. Oh mzee, utamaliza kweli? Aliuliza kwa mshangao dereva, kwa sababu hiyo moja tu huwa anakunywa na mke wake na wanakuwa chakari. Nimeagiza na njiani, si unajua kwamba leo tunaondoka? Alisema Mona Lisa na mke wake akamuunga mkono. Kila mmoja akaagiza kinywaji chake kasoro Erasto ambaye aliinuka na kuelekea chumbani kwake kwa ajili ya kuoga, maana toka alipojikojolea wakati wa milimo ya risasi hakuwa ameoga, akiwaacha wenzake wakiwa wanasubiri maagizo yao, yani vyakula na vinywaji, huku Mama Mona Lisa akionekana kuwaza jambo fulani. Dakika chache baadaye alikuja mhudumu wa vinywaji, yani demu wa Erasto, akiwa na vinywaji walivyoagiza. Aliweka haraka mezani na kuondoka zake akipotelea ndani ya jengo la hotel ambalo leo lilitapakaliwa na polisi wengi kweli kweli. Erasto alienda moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa chumba nambari 16, akasimama mlangoni na kutazama mlango wa chumba nambari 17. Zikamjia picha mbili, moja ndio chumba ambacho kilichokuwa kinamiminiwa risasi. Sijui kwa nini hakumua huyo mshenzi, mpaka sasa muona anamng'ang'ania tu, aliwaza Erasto huku anafungua mlango wa chumba chake. Jambo la pili alilowaza Erasto ni kwamba ina maana huyo mshenzi amelala na Mona mpaka asubuhi na zile kelele ni wao. Hapo Erasto akajikuta anashikwa na uchungu wa rohoni akiwaza kuwa mchumba wake mtarajiwa pengine tayari ameshatobolewa bikira yake. Kwa nini hawakumua huko porini? Alisema Erasto kwa sauti ya chini iliyojaa chuki kweli kweli, pasipo kujua kuwa uhai wa Edgar ndo ulikuwa usalama Mona Lisa. Erasto kabla hajavua nguo zake aliingiza mkono mfukoni na kutoa pete ikiwa ndani ya kikasha chake, akaitazama kwa sekunde kadhaa. Lazima nimvishe pete hata kama ishamgonga, aliwaza Erasto huku anaiweka mezani. Kisha akatazama pale juu ya meza na kuangalia kama vitu vyake bado vipo salama, maana wakati anaondoka hakuweka vizuri, alikurupuka, ikiwa ni pamoja na pochi yake, yani wallet. Akaichukua na kuifungua, akaona fedha zake zipo salama. Akatazama begi lake nalo lipo salama. Hakukuwa na dalili yote ya kufunguliwa, maana ndani ya begi hilo kulikuwa na fedha nyingi kidogo. Hapo Erasto akavua nguo zake na kuingia bafuni ambako ile anaanza kuoga tu, akasikia mlango wa chumbani kwake ukifunguliwa, na kabla hajauliza nani aliyeingia akasikia, "Nilikumisi mpenzi wangu." Ilikuwa ni sauti ya dada mhudumu ambayo ilimshtua sana Erasto, ambaye alihisi kama ni sauti ya zimwi, na ukizingatia jana ameshamsababishia msala kwa wakwe zake. "Umefuata nini huku?" Aliuliza Erasto kwa sauti ya ghadhabu ambayo ilimfanya yule dada mhudumu ashtuke kidogo. "Kwani ni vibaya mpenzi?" Aliuliza dada mhudumu kwa mshangao, huku akisogelea mlango wa bafuni ambako Erasto alikuwa anaoga. "Kwani wewe hujui kwamba jana wenzako wameshtukia mchezo?" Aliuliza Erasto huku akiendelea kuoga, na hapo dada mhudumu alicheka kidogo. Ni kwamba alishajua udhaifu wa Erasto. "Una wasiwasi gani? Na vile alivyokuwa amelewa, watakuwa wameshasahau kila kitu," alisema dada mhudumu huku akianza kuvua nguo zake moja baada ya jingine. Ni kama Erasto aliamini maneno ya dada mhudumu, maana hakuona dalili ya mama Mona Lisa kumchukia. "Unajua inaweza kuwa kweli eh?" Alisema Erasto akishtuka kumwona dada mhudumu akiingia bafuni uchi kama alivyozaliwa. Erasto macho yakamtoka, ungesema ndo anamuona leo kwa mara ya kwanza. "Usijali mpenzi, nimekuja kusherehekea kupatikana kwa mke mwenzangu," alisema dada mhudumu huku anamkumbatia Erasto kwa lengo la kumchota akili ili na yeye ajipatie mkate wake wa kila siku, maana alijua fika Erasto hakuwa na mpenzi, sababu zile kelele za uchungu zilizotoka chumba nambari 17 ziliashiria kuwa Mona Lisa tayari ameshaionja dudu. "Umemwona eh?" Alisema Erasto kama mjinga fulani hivi huku akikumbatia na dada mhudumu. "Nimemuona, mzuri huyo. Yaani umejua kuchagua mpaka namuonea wivu," alijibu dada mhudumu na kumfanya Erasto azidi kuvimba kichwa. Ndani ya msafara mambo yalikuwa mchangamano. Kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake juu ya tukio lile, wakati mkuu wa majeshi na wanidhamu wake wakijadili na watu waliokuwa nao ndani ya gari jinsi watu 9 walivyosaidiana kumaliza, yani Kisona na askari wake watano, ongeza Mzee Mbogo, pia Edgar na Mona Lisa. "Unajua kama tukisema silaha peke yake ni uongo? Hapa zimetumika mbinu za hatari sana," alisema CDF akiongea na mlinzi wake Mpambe na dereva wake ambao walimuunga mkono. "Alafu kijana nimemkubali sana. Unajua kawaida kuna askari nikisema mbele yao wanakuwa wanatetemeka.
Lakini yule utazani naye kwamba ni general kwa jinsi alivyokuwa anajiamini, alisema CDF mwenyewe. Da, ila safari nimeshuhudia kazi ya Kanali Kisona. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya karibu kila gari, kasoro gari la kina Kisona na Mzee Mbogo ambao walikuwa pamoja na Koplo Katembo na askari wawili. Mzee Mbogo, unaonaje muonekano wa Edgar na Monalisa? Kuna dalili ya kuanzisha mahusiano? Swali hili la Kisona lilipokelewa kwa vicheko na watu wote watano ndani ya gari. Waliangua kicheko na kumshangaa Kisona. Monalisa amekubali mbele ya CDF kuwa ni mpenzi wa Edgar, alisema Koplo Katembo. Ha, ilikuwaje mpaka kumwambia hivyo? Aliuliza Kisona kwa mshangao. Katembo akamsimulia jinsi mahojiano yalivyokuwa na jinsi Edgar alivyojibu kwa kujiamini. Kwanza kwa mambo aliyofanya ni askari tosha kabisa. Wakati huo wakina Edgar na Monalisa wakiwa ndani ya Land Rover 110 wamezungukwa na walinzi wao, safari inaendelea. Hivi Edi, ukiambiwa nivishe pete utakubali? Aliuliza Monalisa kwa sauti ya chini huku anamtazama Edgar usoni. Mategemeo yake wale askari wasisikie. Edgar akamtazama Monalisa usoni huku anatabasamu. Bila hata kuambiwa, nikipata pete siku yote ile nitakuvisha, alijibu Edgar, na Monalisa akatoa tabasamu la nguvu ambalo lilimfanya azidi kuwa mzuri kiasi cha kukodolesha macho wanajeshi watatu waliokuwa nao ndani ya gari. Mama Edgar akiwa chumbani pasipo kuhisi njaa kwa kihoro alichokuwa nacho, mara akasikia mungurumo wa gari ukipita kwa nje, akachungulia haraka sana, akaliona gari la jeshi, akashuka haraka sana kama alivyofanya mwanzo. Lakini ile kufika chini akaona watu walioshuka hakuwatambua hata kidogo. Zaidi aliwaona wakienda mapokezi na kukutana na meneja ambaye walimpa maagizo ya chakula cha mchana kwamba kuna wageni muhimu wanakuja kula. Mama Edgar pasipo kujua kuwa na yeye ni mmoja kati ya wageni hao, akaona haya muhusu, akageuka na kuzifuata ngazi za kuelekea gorofani kwake. Ile anagusa ngazi ya kwanza akasikia miguno ya mapenzi, mwanamke akilalamika kwa utamu aliyokuwa anapewa. Akaachana nayo na kuelekea juu. Saa 8 mchana ndani ya bwalo la polisi, makamanda wakuu wa jeshi la ulinzi na usalama pamoja na raia watatu waliokuwepo ndani ya bwalo hilo la polisi hapo wilayani Njombe kipindi hicho, wote wakiwa wameelekeza macho na masikio yao kwa Kanali Kisona ambaye alianza kuelezea jinsi alivyosikia mlindimo wa risasi kwenye mlima wa Chandamari uliopo ndani ya kambi la jeshi na kueleza jinsi alivyofuatilia nyayo na alama za kijana Lucas ambaye alifanikiwa kumwona lakini hakufanikiwa kuongea naye kutokana na polisi kumshambulia. Tusipoteze muda kwa kurudia yote aliyoeleza Kisona, ambaye baada ya kumaliza akatoa maelezo yake akifuatia kijana Edgar aliyeambiwa asogee mbele, akaeleza jinsi mambo yalivyotokea. Ilibakia kidogo Monalisa amfuate Edgar pale mbele, lakini baba Edgar aliyekuwa nao karibu akamzuia. Subiri hapa hapa, alisema baba Edgar huku akimdaka mkono Monalisa ambaye alimsikia na kumuelewa baba mkwe wake. Na Edgar naye akaeleza kutoka alipomwona Monalisa anaondoka chuoni na rafiki zake na mpaka walipokutana Makambako, Monalisa akifukuziwa na njepa mbili ambazo yeye alikuja kujua kwamba ni polisi. Maelezo ya Edgar yalikuwa kama tulivyosikiliza kwenye mkasa huu. Makamanda walikuwa wanamsikiliza huku akiandika baadhi ya maelezo ya kijana huyu kama walivyofanya kwa Kisona. Okay, nadhani Monalisa maelezo yake ataandika kwenye karatasi kisha atume kwa fax. Zaidi ufanye utaratibu tuone video hiyo ambayo imeleta kizaazaa, aliongea CDF, na hapo ukafanya utaratibu wa kuweka ile tepu kwenye video deck maalum kwa ajili ya mikanda midogo kama hii itumikayo kwenye kamera, ikiunganishwa kwenye video screen ya inchi 42 iliyopo ndani ya bwalo lile. Ikaanza kuonekana video ambayo mwanzo ilitoa picha hafifu ambayo ilionyesha tukio moja la usiku, polisi wakiwa wanashambuliwa na polisi wenzao, na mwisho anashuka Kingarame kutoka kwenye gari na kuingia ndani ya benki ya hifadhi ya mali za wananchi. Ni baada ya polisi wake kuvunja geti. Wanaonekana pia polisi wale wauaji ambao kwa makamanda waliotoka Ruvuma waliwatambua mmoja baada ya mwingine, na mbaya zaidi kati yao aliyebakia hai ni Kingarame na Mike pekee ambaye alinusurika kuuawa na Kingarame mwenyewe. Waliwaona wakitoa maboksi ya chuma na kuyapakiza kwenye gari kisha wakaondoka zao, hata waliposhtuka kuwa kuna uwepo wa mtu mwingine mara pale, na ndipo video ilikoma. RPC, kwa hiyo walinzi walipewa risasi baridi? Aliuliza IGP kwa mshangao. Hiyo haina ubishi afande. Sasa hivi naagiza mgawa risasi wa siku hiyo akamatwe mara moja, alisema RPC Ruvuma. Afande, sio wa kutafutwa, mtoa risasi kwa sasa ni mmoja tu, PC Bosso, alisema OCFFU wa Ruvuma. Okay, IGP, kuna umuhimu wa kila mmoja wetu kupata nakala hii video tape. Mimi na makamanda wangu tunaenda kulipoandalia chakula cha mchana na unaweza kuungana na sisi kama hautojali. Kisha baadaye tunarudi zetu da. Kuhusu wale ya wema walioshiriki kufichua uovu wa polisi wachache wasiokuwa wazalendo, sina mengi ya kuongea zaidi, nitajua baada ya kupeleka taarifa ya Ikulu, alisema IGP na kufunga kikao kile, huku zikipigwa picha za kumbukumbu, kisha ukatoka msafara wa magari 10 kuelekea Serena Hoteli kwa ajili ya chakula cha mchana. Hawakujua kuwa wanampeleka Mona Lisa akavalishwe pete. Patamu hapo. Nani anaenda kumvalisha pete Mona Lisa watakapofika Serena Hotel? Kumbuka kijana Erasto yuko sasa hivi anajilia mzigo wa mhudumu, anaoga huku akiwa anasubiri Mona Lisa afike amvalishe pete. Lakini kumbuka Edgar amesema kwamba mara tu atakapopata pete bila hata kuambiwa atamtia pete Mona Lisa kidoleni. Mona Lisa anataka Edgar ndo amvalishe pete, lakini Erasto anataka amvalishe Mona Lisa pete. Patamu hapo. Basi maajabu yote tutayapata ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa. Narudia kukuambia kwamba mwisho wa sehemu ya 10 ndio mwanzo wa simulizi kali iitwayo Pumzika kwa Amani, Mr. Daniel, Rest in Peace. Kuna mtu kafa hapo. Alikufaje na kwa nini alikufa? Nani mtunzi? Msimuliaji ni mimi. Waandaji ni Simulizi Mix, lakini mengine tutayajua ndani ya Rest in Peace Mr. Dan, ni ndani ya SMix App. Unakosaje we bwana wewe? Tukutane humo. Karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa 3 na mwisho kabisa wa simulizi ya Bikira ya Bibi Harusi. Katika sehemu hii tunaenda kumvisha Mona Lisa pete. Swali ni je, nani anaenda kumvisha Mona Lisa pete kati ya Edgar na Erasto? Majibu yote utayapata ndani ya simulizi ni baada ya kutoka pale katika ukumbi wa mahojiano ambapo tulikuwa tunatoa ushahidi, akianza Kisona kuelezea yale yaliyotokea katika mkasa huu, kisha akifuatiwa na Edgar ambao walikuwa wanamueleza CDF, yani mkuu wa majeshi pamoja na wakuu wa polisi waliokuwa wanasikiliza tukio zima lililohusisha ujambazi kuanzia kule NMC na mauaji yaliyotokea Makambako na Njombe. Basi kama nilivyokuambia, huu ndio utakuwa ni mwisho kabisa wa simulizi ya Bikira Bibi Harusi, lakini huo ndio utakuwa mwanzo wa simulizi iitwayo Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Kwa nini apumzike kwa amani? Kwa nini anakufa? Na kabla hajafa aliyafanya mangapi ambayo yalisababisha kupelekea kifo chake? Basi majibu mengi juu ya utata mwingi unaojitokeza mwanzo kabisa mwa simulizi nzuri iitwayo Mr. Dan Pumzika kwa Amani utayapata ndani ya simulizi yenyewe. Kumbuka itakujia kupitia SMix App sasa hivi, yaani inavyofika tu mwisho wa sehemu ya 10, basi cheki ndani ya SMix App utaipata simulizi hiyo ya RIP Mr. Dan, kwamba pumzika kwa amani Mr. Dan. Lakini pia kama unafuatia simulizi kupitia YouTube channel, basi hakikisha umedownload SMix App kwa sababu tayari simulizi ya Pumzika kwa Amani Mr. Dan ipo ndani ya SMix App siku nyingi, lakini pia simulizi nyingi mpya zinapatikana huko. Mtunzi wa Bikira Bibi Harusi ni Edgar Mbogo na unampata kupitia 0717 924 403. Mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Karibu tuendelee na sehemu ya 10. Tukija upande wa Serena Hoteli, mambo yalikuwaje? Mambo yalikuwa kama hivi. Ukianzia nje ya jengo la hoteli, yani sehemu ambayo watu hukaa kupata vinywaji na chakula, palianza kuchangamka, maana magari ya vyombo binafsi vya habari yalianza kumiminika na kushusha wanahabari walioambatana na kamera zao za picha za kawaida na zile za video ambazo zilikuwa chache, ila kwa upande wa uandishi wa magazeti walikuwa wengi sana. Kwenye meza moja iliyokuwa imejitenga kidogo, alionekana mzee Mohamed akiwa na familia yake, wakishuhudia jinsi meza za vyakula zilivyokuwa zinaandaliwa, ikionyesha wazi kuna waheshimiwa wanakuja kula mara hapa, huku waandishi wa habari wakiendelea kuandaa vifaa vyao vya kazi. Wakina Mama Mona Lisa nao wakiwa wamekaa kwenye meza yao, wameshamaliza kula na sasa wakiendelea vinywaji vyao, ambapo ilikuwa ni furaha na sio kupoteza mawazo kama siku zilizopita. Waliwaona wale waandishi wa habari wakijiandaa kwa tukio ambalo wao hawakuwa wanalijua. Au wanakuja wale wakuu wa majeshi? Aliuliza dereva wa mzee Anderson.
Wakati wote hakuna aliyeuliza juu ya Erasto, sababu hakuna mmoja kati yao ambaye hakujua Erasto yupo wapi na anafanya nini. Ila kwa upumbavu wa wazazi wa Erasto walihisi kuwa kina Mama Lisa hawakuwa wanajua lolote juu ya hili. Kumbe kijana huyu bado alikuwa chumba namba 16 tena bafuni akiwa nyuma ya dada mhudumu aliyekuwa ameinama akishikilia ukuta na kuacha msambwanda kwa nyuma, akijibinua kidogo na kumfanya Erasto aweze kufaidi kitumbua chake ambacho alikuwa ameshakiingizia dudu, na sasa alikuwa anapiga ile nje ndani na kusababisha kale kamlio ka pwa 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 sambamba na miguno ya kimahaba kutoka kwa dada huyu mzoefu wa mambo haya. Dakika mbili baadaye Erasto alishusha mzigo kisha akamalizia kuoga na kutoka bafuni. Sikia, kuanzia sasa naomba ukae mbali na mimi. Tunajua kama Mona Lisa ameshapatikana, alisema Erasto kwa sauti kavu ambayo ilionyesha wazi kuwa hakuhitaji mazoea na dada huyo ambaye alidua kidogo. Lakini unakumbuka aliniambia kwamba akirudi tutaendelea? Aliuliza dada mhudumu wakati huo walikuwa wanavaa. Achana na mambo hayo. Kama ni hela basi nimeshakupa sana. Na tena vaa haraka sana ondoke bwana, alisema Erasto akibadilika sura na kukunja ndita akionyesha kuwa hakuwa na mzaha. Kwa hiyo leo hunipi hela? Aliuliza yule dada mhudumu kwa sauti ya upole iliyotia huruma. Zote nilizokupa hazitoshi? Aliuliza Erasto, na mpaka hapo dada mhudumu akajua kuwa hakuwa na chake. Sawa, sawa, lakini yani kufanya kote huku alafu unipi hela? Alisema dada mhudumu aliyekuwa ameshamaliza kuvaa nguo zake huku anatoka nje ya chumba hiki kiunyonge kweli kweli. Erasto hakumjali kabisa, zaidi aliendelea kuvaa taratibu, na alipomaliza akafungua begi lake na kuchomoa mfuko wa kaki, akaingiza mkono wake na kutoa burungutu la fedha, akalitazama kwa sekunde kadhaa na kurudisha kwenye begi lake na kufunga zipu. Kisha akafungua zipu ya pembeni na kutoa kopo la perfume, akajipulizia na kuirudisha kwenye begi lake. Lakini ile anamalizia kufunga zipu akasikia mingurumo ya magari huko nje, akajua kuwa moja kwa moja kina Mona Lisa wanarudi. Haraka Erasto akachungulia dirishani akayaona magari mengi ya kijeshi yanaingia pale hotelini pamoja na gari moja la mkwe wake. Kama vile kachanganyikiwa kijana Erasto au bwana harusi mtarajiwa, alichukua kamkebe cha pete yake iliyokuwa inang'ara kweli kweli, ikionyesha ni ya dhahabu, huku amechomeka viatu mguuni mwake. Halafu akakimbia kuufuata mlango ambapo aliufungua na kutoka nje mbio mbio. Alikimbilia upande wa mapokezi kule ulipo mlango wa kutokea nje ya jengo la hoteli, pasipo kumwona Mama Edgar aliyekuwa anashuka ngazi kwa mwendo haraka. Ni baada ya kuyaona magari mengi ya jeshi la polisi yakiingia pale hotelini. Mama Edgar ambaye alikuwa ameshaona magari yale na kujipa uhakika kuwa lazima mwanae na mume wake watakuwa ndani ya moja kati ya yale magari, alishuka ngazi haraka haraka, lakini wakati anakaribia ngazi za mwisho akamwona Erasto anatokea kwenye chumba kimojawapo kati ya vyumba alivyosikia miguno ya kimapenzi inasikika. Huko nyuma kidogo ya kile chumba alichotoka Erasto akamwona dada mmoja aliyevalia sare ambazo ameshawaona nazo wahudumu wa hapa akiwa amesimama anamtazama Erasto, na baada ya sekunde chache akamwona yule mwanamke akiingia ndani ya chumba alichotoka Erasto akionekana mwenye tahadhari kubwa sana. Lakini Mama Edgar hakujali, akaendelea na safari yake kuelekea nje. Sasa ni kama alikuwa nyuma ya Erasto aliyekuwa ameshafika mlango wa kutokea nje kabisa. Ni kweli Mama Edgar aliweza kuwaona makamanda wa jeshi aliyokutana nao mida ile aliyokuwa anatokea Songea, wakiongozana na Mona Lisa aliyekuwa amemshika mkono Edgar. Tena yule ambaye ndiye mkuu wa majeshi alikuwa karibu kabisa na wawili hawa, huku mume wake akiwa nyuma kabisa na Bwana Kisona. Mama Edgar alikumbuka mbali sana, akajikuta akitoka nje ya jengo la hoteli na kusimama hatua chache kutoka kwenye kibaraza cha mbele ya jengo lile na kuwatazama watoto hao wawili akivuta picha kipindi wakiwa wadogo kabisa. Mara nyingi alikuwa anapenda kuwabebea vitumbua au pipi, hivyo walikuwa wakimuona tu walimkimbilia na kumkumbatia. Japo siku hizi Edgar hakuwa na tabia hiyo, ni baada ya kujiona kwamba amekuwa mkubwa. Kitendo kile kilionwa na watu wote kwenye meza ya kina mzee Anderson, ambao walisimama mara baada tu ya waheshimiwa kuingia, ni kama walitaka kuwafuata. Kwa mama Mona Lisa alitulia akitazama jinsi mwanae alivyong'ania mkono wa Edgar rafiki yake wa utotoni, huku mume wake akiachia tabasamu kufurahi kumuona tena mwanae. Ila kwa upande wa wazazi wa Erasto hawakuonyesha kupendezwa na kitendo kile, maana walikunja sura zao kwa chuki, na ndipo walipomwona Erasto akitoka mbio mbio kumfuata Mona Lisa. Mama Edgar alimuona Erasto akiwa mbele yake akikimbia moja kwa moja kumfuata Mona Lisa aliyeongozana na waheshimiwa, huku akiwa ameng'ang'ania mkono wa Edgar, wanaelekea kule walikoandaliwa meza za chakula, wakiongea na kucheka pamoja na makamando wa jeshi la polisi.
Lakini hakufika mbali, akazuiliwa na askari wa jeshi la ulinzi waliokuwa na silaha. Hapo hapo wazazi wa Erasto na wakina Mona Lisa ambao walishainuka kwenye viti vyao wakaanza kusogelea kule alikokuwa Erasto ambaye alikuwa na kikashi cha pete mkononi. Mona Lisa hakuonesha kujali zaidi, alionekana kuwa busy na maongezi yao na Edgar huku wanaelekea kule kwenye meza za waheshimiwa. Wa kwanza kumwona mama Edgar alikuwa ni Mzee Mbogo ambaye alimuita Edgar na kumuonyesha kwenye kibaraza cha hotel. Wakati wakina mama Erasto wanaelekea kule alikozuiliwa Erasto, hapo Edgar na Mona Lisa wote wakatazama kule kwenye kibaraza na kumwona mama Edgar akiwa anawatazama kwa tabasamu, tabasamu lililoambatana na machozi ya furaha, na hapo wote walimuona. Mona Lisa alichomoka mbio kuelekea kule alipokuwepo Edgar, akimwacha Edgar anatabasamu kwa furaha kumwona mama yake. Hapo ndipo wazazi wa Erasto na wazazi wa Mona Lisa walipotazama kule alikokimbilia Mona Lisa. Wakamwona mama Edgar akiwa ametanua mikono yake huku tabasamu limemtawala usoni mwake, tayari kumkumbatia Mona Lisa, binti ambaye alimpendaga kama mwanae. Hata wazazi wa binti huyu walikuwa wanalijua hilo. Watu wote walishuhudia Mona Lisa akimkumbatia mama Edgar, na hata CDF alijikuta anatabasamu kwa tukio lile, maana wawili hawa walionekana kujawa na furaha kubwa sana, ukizingatia walishadokezewa historia fupi juu ya mahusiano ya Edgar na Mona Lisa. Inapendeza sana. Nakumbuka mwaka 79 tulipokuwa tunatoka Mtukula, yani katika vita Idi Amin. Tulipokelewa vizuri sana na wakati huo nilikuwa kijana kama Edgar, alisema CDF, na watu wote walicheka huku wanamtazama mama Edgar na Mona Lisa ambao walikuwa bado wamekumbatiana. Lakini watu wakiwa kwenye furaha ya kuonana tena, mara akachomoka Erasto na kukimbilia pale alipokuwepo mama Edgar na Mona Lisa ambao sasa walikuwa wameachana na kuanza kuja pale walipokuwa wakina Edgar. Lakini wale askari waliochaguliwa kuwalinda wakina Edgar nao wakachomoka kumfuata Erasto ambaye alishamfikia Mona Lisa na kumshika mkono huku anapiga goti moja na kikashi chake cha pete mkononi. Mona Lisa akaduana kuitazama ile pete kwa mshangao. Edgar alikuwa anatazama kwa macho ya mshangao sambamba na wakina Kisona na makamanda wote mara pale, maana hawakuelewa kinachoendelea. Mara askari wa hapa wakamshika Erasto tayari kutumia nguvu kumstopisha alichokuwa anataka kukifanya. Jamani, msimzuie, huyo ni mchumba wake, alipaza sauti mama Erasto aliyekuwa anakuja mbio. Huyu ni mchumba wake, ilibidi amvishe pete kabla hajatekwa, aliongea mama Erasto akiwa ameshawafikia Erasto na Mona Lisa, nusu amkumbe mama Edgar aliyesimama pembeni ya Mona Lisa akiwa anashangaa. Walinzi wale wakigeuza shingo zao kumtazama Edgar na CDF, pengine kuna amri inaweza kutoka. Ndio kwanza wakamwona Edgar anatazamana na CDF pasipo kuongea neno lolote. Wote wakarudisha macho kwa Mona Lisa ambaye ndiye mwenye jibu la mwisho, ambaye alikuwa ameshikwa mkono wa kushoto na Erasto aliyepiga goti moja, huku mkono wake wa kushoto umeshikilia kikasha cha pete. Mona Lisa akainua uso wake kumtazama Edgar, akamwona anamtazama. Mona Lisa akarudisha macho kwenye pete huku anaachia tabasamu la furaha. Hakika eneo zima la mbele ya Serena Hotel walimtazama Mona Lisa alivyokuwa anaitazama ile pete kwenye mkono wa Erasto, huku akionyesha tabasamu la furaha kwa kuiona ile pete ambayo ilibidi amvishe kutoka Jumamosi iliyopita. Mona Lisa akatazama kule walikosimama baba na mama yake, akamwona baba yake akiwa katika hali ya mshangao tofauti na mama yake ambaye hakuonyesha mshangao wala furaha. Mona Lisa akamwona baba Erasto pembeni ya wazazi wake akionyesha uso wa furaha. Mona Lisa akamtazama Erasto ambaye alikuwa karibu yake kabisa, naye alikuwa anamtazama kwa macho ya furaha. Hapo Mona Lisa akamtazama mama Edgar aliyekuwa hatua moja kutoka nyuma, akamwona anatabasamu, lakini tabasamu ambalo hakuna ambaye aliweza kulitafsiri kuwa ni la furaha au huzuni. Kumbuka wakati huo Erasto alikuwa bado amepiga goti moja, ameshikilia mkono wa kushoto wa Mona Lisa. Tuache tukio hilo haraka sana, turudi kule ndani ya hoteli, ndani ya chumba nambari 16. Dada mhudumu alipoingia ndani ya chumba hicho, moja kwa moja akafuata meza ambayo juu yake ilionekana wallet ya Erasto ikiwa pale juu, akaichukua na kuifungua haraka haraka. Alikutana na noti kadhaa za fedha, akazichukua haraka na kurudisha ile pochi mezani. Kisha akaweka fedha kwenye mkoba wake na kutaka kutoka nje ya chumba kile, lakini akasita kidogo na kutazama begi kubwa la Erasto. Akalifuata na kufungua zipi ya pembeni na kuzamisha mkono, akaibuka na vikopo vya mafuta na perfume, akaweka kwenye mkoba wake, alafu akafunga zipu ya kati, akapekua pekua bila mafanikio.
Ile anataka kufunga akaona bahasha ya kaki, akaifungua na kuchungulia ndani yake. Alichokiona humo ni maburungutu ya fedha. Hakujiuliza mara mbili, akaibeba bahasha kama ilivyo na kuiweka kwenye mkoba wake, kisha akafunga begi kama alivyolikuta na kutoka nje haraka akifunga mlango kama alivyoukuta. Basi turudi nje tuendelee na tukio letu pale alipokuwa amepiga magoti Erasto tayari kumvalisha pete Mona Lisa. Watu wote walikuwa kimya katika eneo la mbele la kibaraza cha Serena Hotel. Binti Salma Mohamed akiwa meza moja na wazazi wake alishuhudia Mona Lisa, msichana ambaye kule chuoni alikuwa na sifa kubwa ya kutopenda mazoea na wanaume, akiwa anakaribia kuvishwa pete na mtu aliyesema kuwa ni mchumba wake, kijana mrevi mwenye tamaa ya ngono, huku akitazama na umati wa watu. Sijui kwa nini hakupenda kile kitu kitokee, maana roho ilimuuma sana Salma, kwa sababu alijua kuwa Erasto ni kijana ambaye hakuwa na sifa ya kuwa na msichana mrembo anayejiheshimu kama Mona Lisa. Salma alizidi kuumia roho baada ya kuona Mona Lisa ametulia anaitazama ile pete huku akiwa ameachia tabasamu mwanana. Lakini wakati watu wanaendelea kutazama tukio lile, wakamwona Mona Lisa anaondoa mkono wake kwenye mkono wa Erasto ambaye akajiandaa kufungua kikasha cha pete ya dhahabu, lakini kabla hajakifungua, ghafla Mona Lisa akakwapua kile kikasha na kuanza kukimbilia kule alikokuwepo Edgar, na kila mtu akashangaa. Ile Erasto anagutuka na kuinuka ile mfuate Mona Lisa, akadakwa na askari wawili kati ya wale wanne walinzi walioteuliwa kuwalinda wakina Edgar, ambao walimfyatua na kumbwaga chini na kumkandamiza pale pale chini, huku Erasto akishindwa kujipapatua kutoka kwenye mikono imara ya askari wa kivita. Alibakia anamtazama Mona Lisa ambaye alienda mpaka aliposimama Edgar aliyekuwa anamshangaa kweli kweli. Si ulisema ukipata pete unanivisha? Aliuliza Mona Lisa huku akifungua kile kikasha cha pete. Hii hapa, nivishe sasa. Kwa wanayemfahamu Mona Lisa walizidi kushangaa, maana upole na heshima ya Mona Lisa ingekuwa ni vigumu sana kufanya vile mbele ya watu. Lakini wanaowafahamu wote wawili tena kutoka utotoni wasingeshangaa kwa jinsi kipindi kile walivyokuwa, maana mmoja wao alikuwa tayari kufanya lolote ili mwenzake awe na furaha. Hali ya mzizimo ni kama ilizidi mara mbili, kila mmoja alituliza macho kwa Edgar na Mona Lisa wakisubiri kuona Edgar atafanya nini. Wakamwona Edgar anatazama pale alipokuwepo Erasto ambaye alikuwa amelazwa chini huku amekandamizwa akizuiliwa kwamba asimfuate Mona Lisa. Erasto alionekana akiwa amekodoa macho ya huruma na mshangao akimtazama Edgar, ni kama alimuomba akatae kile alichokitaka Mona Lisa. Hapo Edgar akamtazama mama yake ambaye tabasamu lake lilionekana wazi usoni mwake, na yeye akatabasamu huku anageuza shingo yake na kutazama upande alipokuwepo mama yake Mona Lisa. Watu wote wakageuza shingo zao kumtazama Mona, akionyesha wazi kuwa Edgar aliogopa kurudia makosa aliyoyafanya miaka zaidi ya 10 iliyopita. Mama Mona Lisa pasipo kuonyesha tabasamu au chuki akatikisa kichwa juu chini, na hapo Mona Lisa akaachia tabasamu huku anaushika mkono wa Edgar na kuweka ile pete kwenye mkono wa Edgar. Nivalishe sasa, mimi ni mchumba wako. Ulisema unanipenda, si ndio? Alisema Mona Lisa ambaye baada ya kuwa ameshampatia pete Edgar na sasa alinyosha mkono wake wa kushoto kwa Edgar tayari kumvisha pete. Edgar akapiga goti moja kama alivyofanya Erasto mwanzo, kisha akaukamata ule mkono wa Mona Lisa na kuanza kumvisha pete kwenye chanda. We Mamona, kwani uruhusu kwamba hichi kitu kitokee wakati unajua kwamba Erasto na Mona Lisa ni wachumba? Aliuliza mama Erasto kwa sauti ya juu iliyojaa mshangao huku akimfuata mama Mona Lisa. Wakati huo Edgar anamalizia kumvisha Mona Lisa pete na watu wote wakapiga makofi, ikionyesha kuwa watu karibia wote walikuwa wanatamani tukio lilitokee. Mamona, unajifanya usikie? Ina maana ile mipango yetu yote tuliyokuwa tumeipanga ndio imeishia hapa na kumwachia Mona Lisa visho pete na huyu mtoto muhuni? Aliendelea kupayuka mama Erasto kiasi kwamba watu wote mahala pale wakamshangaa. Mama Mona Lisa hakuonyesha kumjali, ndo kwanza akapiga hatua na kuwasogelea wakina Edgar na Mona Lisa ambao walimkumbatia, na baada ya kumaliza kuveshana pete, hapo Mama Erasto akamgeukia mzee Anderson ili amuulize swali ambalo mke wake hakulijibu. Lakini kabla hajamuuliza akamwona na yeye anaelekea kule kule alikoelekea mke wake. Mama Mona Lisa alimsogelea mwanae na kutanua mikono ili kumkumbatia. Mona Lisa naye akamkumbatia mama yake. Samahani mama, imenibidi kufanya hivi. Nampenda sana Edgar, alisema Mona Lisa akiwa amemkumbatia mama yake. Mwanangu, huyu ndio mume wako wa kweli. Hili lilionekana kutoka utotoni. Lilichelewa makusudi tu, japo mimi ni moja kati ya watu waliochelewesha swala hili, Alisema Mama Mona Lisa huku sauti yake ikaribia kutoka kilio ka furaha. Mama Mona, usimfanyie hivyo mwanangu. Unadhani ajisikiaje kama muda wote walikuwa wanamsubiri mwenzie, alafu leo akachukuliwa na huyu mtoto aliyekosa adabu? Alisema Mama Erasto akionekana kuwa amechukia kwelikweli, na watu wote walikuwa wametulia wanamtazama Mama Erasto ambaye sasa alikuwa anamsogelea Mama Mona Lisa pale alipokuwa amekumbatiana na Mona Lisa. Mama Mona Lisa akaachana na mwanae kisha akamshika mkono Edgar huku anamtazama Mama Erasto akionyesha kuna jambo anataka kumweleza. Watu wote wakatega masikio akiwemo CDF na wanidhamu wake. Mama Erasto, nadhani kuna kitu unahitaji ukifahamu, kuwa kila mzazi mwenye binti yake anapenda kuona mwanae akipata mume sahihi, na huyu hapa ndio mume sahihi kwa Mona Lisa. Edgar alionyesha upendo kwa Mona Lisa hata kabla hajajua maana ya upendo wenyewe. Aliongea Mama Mona Lisa kwa sauti tulivu huku akimtazama Mama Erasto ambaye hakulizika na majibu ya rafiki yake huyo. Leo ndo unajifanya kwamba umesahau kwamba huyu mtoto ndiye aliyesababisha tukahama Mahenge kwa uhuni wake, si ndio? Leo unajifanya kwamba umesahau kwamba tulikuwa tunakesha kutoa machozi kwa ajili ya huyu muhuni kumteka binti yako. Ilikuwa ni sauti kali ambayo sasa iliambatana na kilio kutoka Mama Erasto. Nadhani ulikuwa shahidi jinsi Edgar alivyokuwa anamlinda Mona Lisa toka utoto wao, na Edi alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya kumlinda binti yangu. Ni akili ya kuwazima iliyonifanya kwamba nishindwe kutofautisha michezo ya kitoto na upendo wa kweli aliyokuwa nao Edi kwa Mona Lisa. Alisema Mama Mona Lisa huku watu wakiendelea kuwasikiliza pasipo kujali kuwa wana safari ya kuelekea Dar es Salaam. Ina maana Mama Mona umesahau rafiki wetu? Umesahau rafiki wa familia zetu? Leo hii Mama Mona umesahau kuwa mwanangu amejitolea kuacha shughuli zake na kuja kumfuata mchumba wake, alafu hapo hapo Mama Mona Lisa akamkatiza Mama Erasto. Wakati huo Bwana Misago alikuwa ametulia akimtazama mke wake anavyojitahidi kuokoa jahazi. Mama Erasto, mwanao hakuja kwa ajili ya Mona. Hata wewe na mume wako mnalifahamu ya kuwa mwanao amekuja kwa ajili ya starehe zake. Kama kweli angekuwa anampenda binti yangu asingeweza kupata hamu ya kulala na mwanamke siku zote tulizokuwepo hapa, wakati mwenzie yuko porini kwenye matatizo huko. Hapo watu wote wakatazamana kwa mshangao huku Erasto akificha uso wake. Maana yake alitazama chini kwa aibu huku baba yake akigeuka na kuanza kutembea taratibu kuelekea ndani ya jengo la hoteli. Lakini Mama Mona, hilo lilikuwa swala la kukaa chini na kuongea kwamba tunafanyaje, sio kitendo ambacho mmetufanyia. Sasa Mama Erasto aliongea kwa sauti ya chini na ya upole, na kabla jibu halijatolewa akasikia Erasto, "Nataka pete yangu, niacheni bwana, mimi nataka pete yangu." Aliongea Erasto kwa kijitupatupa kutoka kwenye mikono ya wale askari ambao walizidi kumzuia. "Hebu mwacheni kwanza," alisema kamanda wa jeshi la polisi yani IGP, na wale askari wa jeshi la ulinzi wakamwachia Erasto ambaye alikurupuka na kumfuata Mona Lisa aliyekuwa karibu na Edgar na mama yake. "Hebu subiri kwanza wewe kijana," IGP alimweleza Erasto ambaye alikuwa ameshamfikia Mona Lisa kwa ajili ya kumvua pete yake. Erasto alitulia na kumtazama IGP. "Pete hiyo hairuhusiwi kuvuliwa na mtu mwingine. Hebu niambie, hiyo pete umenunua bei gani?" Aliuliza IGP. "Hiyo pete ni gramu 2 na imenunua shilingi 40,000," alisema Erasto kwa sauti ya ghadhabu. "Okay, mimi natoa 10,000 kuchangia hiyo pete. Kama kuna mwingine anayeongezea," alisema IGP huku anazama mfukoni na kutoa noti moja ya shilingi 10,000. Kipindi hicho thamani yake ilikuwa ni kubwa sana ungefananisha na 100,000 kwa sasa. "Umeniwahi bwana IGP. Kwa shujaa wetu naongeza 10,000," alisema CDF huku naye akifanya kama alivyofanya IGP. Haikuchukua hata dakika ikatimia 40,000, maana kuna waliotoa 5,000, wengine 2,000 mpaka ikatimia 40,000 akabidhiwa Erasto ambaye alizipokea na kuondoka zake mahala pale akielekea ndani ya jengo la hoteli, huku mama yake aliyejawa na aibu akimfuata mbio mbio. Muda wote dada mhudumu ambaye alishauficha mkoba wake wenye hela aliyokuwa amemwibia Erasto alikuwa amejichanganya na watu akitazama jinsi mambo yalivyokuwa yanaenda. Na sasa watu walikuwa wanaelekea kwenye meza walizoandaliwa kwa ajili ya vyakula, ambapo sasa walikuwa wameongezeka wakiwepo mama na baba Mona Lisa, pia familia ya mzee Mohamed. Sijui tuishie hapa vipi, itakuwa imetosha au tuendelee kidogo? Basi poa. Nakukumbusha tu kwamba tunamaliza hii alafu hapa hapa ndani ya S Mix Up sasa hivi tunaianza simulizi bomba RIP Mr. Dan. Kumbuka sehemu ya kwanza itakuwa ni bure kabisa. Fungua, sikiliza, afu ujue simulizi inaendaje kabla hujafanya maamuzi ya kulipia na kuipata yote kabisa hapa ndani ya S Mix Up sasa hivi mara tu baada ya sehemu ya 10 kuisha. Basi tunaendelea, tumalizie simulizi yetu.
Mzee Misago baada ya kufika chumbani kwake alikusanya kila kilichomhusu yeye na mke wake, kisha akabeba begi lao kubwa na kutoka nalo nje. Akakutana na mke wake anapanda ngazi kuelekea kule anapotokea yeye. Hakuna cha kusubiri hapa, tuwai magari yanayotoka Dar, alisisitiza baba Erasto. Kisha yeye na mke wake waligeuka na kurudi chini moja kwa moja mpaka chumbani kwa Erasto ambaye walimkuta anaangua kilio kwa ajili ya kuibiwa fedha zake zote. Ujinga wako kuamini kila mtu, hebu twende bwana, alisema baba Erasto akimsimanga mwanae ambaye hakuwa na la kufanya zaidi. Akachukua begi lake na kujiunga na wazazi wake ambao walitokea mlango wa uani na kuelekea stendi kwa kishushiana lawama, kila mmoja akimlaumu mwenzie kuwa ndiye aliyesababisha majanga yale. Na kule stendi hawakuchelewa kupata usafiri wa kuelekea Songea, huku njia nzima wakiapa kutokuwa na ukaribu tena na familia ya mzee Anderson. Tayari taarifa ya kusakwa kwa Boso na mali zilizoibiwa NMC zilishafika, na Boso ambaye hakuwa na habari kwa mambo yameshaharibika kwa upande wa kina Kingarame alikamatwa kiulaini kabisa akiwa kwenye gara lile la silaha, huku akipewa mateso makali sana ili aseme zilikohifadhiwa mali za wananchi. Japo alianza kwa kukaza, lakini kibano kilipozidi akataja nyumba ya Kingarame iliyopo Mahenge, na polisi wakaelekea huko na kuchukua mali zile za thamani kubwa kweli kweli. Tukirudi upande huku tulikokuwa tumetoka, hakika ukiachilia tukio la kusaidia kupatikana kwa ushahidi na kuwashinda majambazi, hawa vijana wamekuwa na historia ya kushangaza sana, alisema CDF wakati wanaendelea kupata chakula. Wanastahili zawadi kubwa sana wa vijana, aliongea IGP. Hatuwezi kutoa zawadi mapema kabla hatujasikia maamuzi ya rais, ila kwa sasa naahidi kuwa nikifika Dar es Salaam nitawatumia fedha kwa ajili ya harusi yao na nitafurahi sana wakifunga ndoa. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya CDF. IGP naye akaahidi kuongeza fedha katika harusi yao. Pia makamanda hawa walimsifu sana mzee Mohamed na familia yao kwa kuonyesha moyo wa kizalendo na wa kibinadamu. Kwa upande wa Mama Monalisa aliomba msamaha kwa Mama Edgar akisema kuwa yote yalitokea kati yao, mshawishi mkubwa alikuwa ni Mama Erasto. Mama Edgar hakuwa na kinyongo, alimsamehe mara moja. Wakashikana mikono huku Mama Monalisa akisisitiza kwa sasa waangalie maisha ya watoto wao yanakuwaje. Naam, masaa machache baadaye walishamaliza kula na kunywa kidogo, kisha IGP na CDF wakapanda kwenye helikopta zao na kurudi Dar es Salaam, huku Brigedia Kamanda akiondoka na akina Mama Edgar. Monalisa alikataa kwa madai atasafiri gari moja na mchumba wake Edgar, ambao walipanda kwenye Land Rover 110 lililoendeshwa na Mzee Mbogo, Kopro Katembo na askari wawili wakiingia kwenye Nissan ya Mzee Anderson, na safari ikaanza kuelekea Songea. Baada ya kufika Songea, Monalisa hakutaka kwenda kwao, ni kama alihamia kwa kina Edgar, huku mizigo yao ikiletwa kutoka Makambako, na siku tatu baadaye waliitwa Ikulu kuonana na rais wakiwa na wazazi wao, ambaye aliwatangaza kama mashujaa katika taifa na aliwazawadia shilingi 400,000 kila mmoja, akiwataka kufikiria kama watahitaji kujiunga na jeshi au chombo chochote cha ulinzi nchini. Siku saba mbele wakiwa wamerudi Songea na kujadiliana, wakarudisha majibu yao kupitia kwa Brigadier Aule kwa Edgar alikubali kujiunga na usalama wa taifa, huku Monalisa akikataa kujiunga na jeshi lolote lile, hivyo akapewa ajira kwenye benki ya wananchi, huku benki ya Hazina ikiwa imewajengea nyumba kubwa ya kuishi na fedha taslimu 500,000 kama wachumba kwa kusaidia kuokoa mali za wananchi. Upande wa baba Edgar, yani Mzee Mbogo, alizawadiwa fedha taslimu 400,000 kama wakina Edgar. Pia akapewa kazi ya muda ya kufundisha madereva wa kijeshi kuendesha magari katika mazingira magumu, ambapo angekuwa analipwa mshahara mnono kila mwezi. Kisona na wenzake pamoja na kupandishwa vyeo ngazi moja kutoka cheo cha awali, pia wao pamoja na wakina Edgar na Mzee Mbogo waliveshwa nishani ya uzalendo na ushujaa. Hakika ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa wazazi wa Monalisa na mama Edgar, huku upande wa Mzee Misago na familia yake wakijilaumu kwa mambo walioyafanya. Kwa kijana Erasto ilikuwa ni pigo kubwa sana. Hakika alijuta sana kwa mambo aliyokuwa anafanya, akijiona kuwa ni shujaa, na sasa yalimfanya kuonekana kuwa ni mjinga wa mwisho kabisa. Kijana huyu sasa alikuwa anajifungia ndani akiona aibu kwa mambo yaliyomtokea. Hata siku ya harusi ya Edgar na Monalisa Ndio ilikuwa kama mwanzo wa kudhoofika kimwili na akili kiasi cha kuonekana kama chizi. Mpaka kufikia hapo sidhani kama na kitu cha kuongeza. Wa kujifunza basi amejifunza sana kupitia simulizi hii. Kumbuka ya kwamba mambo aliyokuwa anafanya Erasto, wazazi wao walikuwa wanajua tangu mwanzo akiwa Songea. Alikuwa anaweza kwenda kulewa akalala huko huko akijua kabisa kwamba yuko na wanawake, huku mama Erasto akimsikitikia Mona Lisa kwamba atajijua mwenyewe baada ya kuolewa na Erasto, atajua huko huko. Hivyo tabia ya Erasto ilitengenezwa na wazazi wake. Kwa hiyo hapa nani wa kulaumiwa, Erasto au wazazi wake? Na wewe ambaye ni mzazi, kumbuka unavyomlea mtoto wako, basi hakikisha unamwandalia mazingira ya kuja kuwa ni mtoto bora au kijana bora au mke bora au mume bora wa baadaye. Maana malezi yako ndio atakayotabiri mtoto wako atakuja kuishia katika mazingira gani. Mimi ni Director Owen, asante kwa Edgar Mbogo. Lakini pia mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi ya Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Kama umeifuatilia simulizi kupitia SMix App, basi ingia ndani SMix App sasa hivi, tafuta Pumzika kwa Amani Mr. Dan, utaipata. Ni season moja tu, yani haina season mbili. Kwa hiyo itakuwa na sehemu kati ya 10 na 15. Hivyo icheki ndani ya SMix App, tunamaliza kabisa ndani ya simulizi hiyo Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Mimi ni Director Owen, tukutane katika simulizi hiyo niliyokutajia itakayofuata mara tu baada ya kuisha hii ya Bikira ya Bibi Harusi. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho.